Nataka kuja na mpango kazi wa kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Sasa nimewaita niwasikie nini hasa mpango mnaoona ili Dar es Salaam iwe safi, na kwa nini mmekwama? Kipi kinachowakwamisha katika halmashauri zenu kuwa safi? Mimi kipaumbele changu ni Dar es Salaam kuwa safi. Watakaoifanya Dar es Salaam kuwa safi ni nyinyi. Kwa hiyo sitaki kuja na mpango ambao nyinyi kama wataalamu sijawashirikisha. Kwa nini tumefika hapa? Kwa nini watu wengine wasije akajifunza hapa? Nimekuwa Kilimanjaro, mkoa safi. Nilikuta mkoa wa Mbeya nikauweka safi. Nataka na Dar es Salaam iwe safi. Na waliofanikisha kote nikopita ni watu wenye vyeo kama vya kwenu. Kwa nini tumefika hapa? Muwe wawazi, mniambie tu. Kwa hiyo nimewaita tuambizane, tuelezane, mnieleze kama kiongozi wenu tumekwama wapi na mnataka tufanye nini tutoke hapa tulipo. Maana ninapoongea usafi kwa kweli ni nyie watu wa afya na mazingira. Ile awareness ya watu haipo, unakuta mpaka barabara za lami zinakuwa na michanga, watu wanatembea na mitungi ya gesi wanapika kila mahali. Kwa nini? Asa mazingira nyie mko wapi? Kwa hiyo kaeni, ninachotaka mniandikie tatizo tunalolikuta hapa ni nini? Vitendea kazi, sheria ndogo ndogo zipo hazipo, zitungwe au zisimamiwe zilizopo, au zina mapungufu? Je, taka zinazozalishwa na zinazoondoshwa ni sawa? Kampeni ya usafi, watu wameelimishwa kwamba usafi unaanza na wewe kwenye kaya yako, kwenye familia yako. Je, makampuni yanayopewa hizi kazi yana uwezo? Yako wazi? Au watu wanatengeneza tu invoice wanalipwa kuliko zile kazi wanazofanya? Kwa hiyo kaeni mjadili swala hili vizuri.